A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa watazamaji mahala popote mlipo. Kama tunavyofahamu na dunia nzima inafahamu kwamba siku ya Ijumaa iliyopita genge la Kiwahabi linaloitwa IS, Islamic State au Daesh, lilifanya tukio la uharibifu mkubwa katika nchi ya Rusia, ambapo hadi sasa watu takriban 140 wanasadikiwa kuwa wamepoteza maisha kutokana na shambulio hilo. Tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Waislamu tunatakiwa kuwa watulivu, kujiepusha na mambo yote ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza na kujiweka karibu zaidi na mambo ya kheri na kuepuka yote yaliyokuwa ni mabaya. Miongoni mwa mambo mabaya zaidi, hakuna linalopindukia kupita swala la kumuua mtu na kuharamisha uhai wake katika kipindi ambacho mtu huyo hana kosa lolote wala hajafanya kosa lolote. Tunasoma katika Qur'ani tukufu ya kwamba man qatala nafsan bighairi nafs au fasadin fil ard fakaannama qatala an-nasa jami'a, mtu aliyemuua mtu na hali ya kuwa mtu huyo yeye hakuua au akafanya uchafuzi katika nchi, basi ni kama amewaua watu wote duniani. Hiyo ni sura ya 5 aya 32 katika Qur'an, ya kwamba dhambi ya kuua, ukimuua mtu mmoja tu, adhabu utakayoadhibiwa mbele ya Mwenyezi Mungu utaadhibiwa kana kwamba wewe umetenda kosa la kuwaua binadamu wote wanaoishi. Utakuja kukuta kwamba hilo ni kosa kubwa na baya zaidi, na linafanywa na watu wanaojinasibisha na Uislamu hali ya kuwa wao wenyewe si Waislamu, kwa sababu mtu Muislamu hawezi kufanya harakati ambazo zinamchukiza Mwenyezi Mungu kwa kiasi kwamba adhabu yake iwe ndio hiyo. Kikundi cha Daesh, Islamic State, kilitangazwa kwa nguvu kubwa sana na media za magharibi kuwa ni kikundi cha Kiislamu. Kikundi hiki kimefanya maasi mengi, kimefanya ufisadi mkubwa sana, kimefanya jinai kubwa sana katika nchi za Iraq, Syria, Kuwaiti, Irani na mahala pengine pote, na hata Afrika ya Magharibi. Kikundi hiki kwa hakika yake sio kikundi cha Kiislamu, ni kikundi cha Kiwahabi na ambacho kilianzishwa na enzi za utawala wa rais wa Marekani anayeitwa Barack Hussein Obama. Obama ndiyo aliyeunda kikundi hiki na ndicho wamekuwa wakikitumia katika kufanya ufisadi wa kuzifanya nchi zikose salama katika nchi ambazo wao hawazitaki. Lakini pia ajenda ya pili ni kutaka kuufisidi Uislamu, ionekane kwamba kikundi hiki ni cha Kiislamu na hayo kinayoyafanya yanahusiana na Uislamu. Kwa hakika kabisa hakuna jambo lolote linafanywa na Daesh ambayo jambo hilo lina uhusiano na Uislamu. Hivi juzi tu katika nchi ya Urusi, genge hilo la Islamic State limejibebesha dhamana ya tukio la kigaidi lililotokea nchini Urusi, ambapo hadi sasa watu wanaopata 100 karibu na 40 wamethibitishwa kuuliwa katika tukio hilo la kinyama. Hakuna wasiwasi wowote kwamba huenda idadi ya watu watakaokuwa wamepoteza maisha kutokana na tukio hilo ikazidi kuwa kubwa zaidi kuliko hiyo. Na hii ni kwa sababu kuna watu ambao ni waathirika, majeruhi, wako katika mahospitali wakitibiwa na hali zao sio nzuri, na huenda idadi ya vifo ikawa imeongezeka. Gengo hili la kigaidi kama tulivyosema lilianzishwa na Obama na limehusika katika kutenda visa vingi vya mauaji ya kinyama katika mataifa mbalimbali kama tulivyoyataja, na hata kule Afghanistan na nchi za Afrika Magharibi na hata Afrika ya Kaskazini. Siku ya mwanzo tu baada ya tukio hilo la mauaji ya kijahili, vyombo vya usalama vya Rusia viliripoti kuwa viliwatia mbaroni watu wanne, huku idadi ya wahanga ikiwa imezidi kuongezeka kila siku. Ikulu ya Rais wa Rusia, Kremlin, ilitangaza habari ya kukamatwa watu wapatao 11 wakiwemo wanne waliohusika moja kwa moja katika kuwapiga watu risasi katika ukumbi ule. Mashambulizi ambayo yalilenga jengo la tamasha mjini Moscow, ambapo tukio hilo lilikuwa siku ya Ijumaa tarehe 22 na kusababisha hayo maafa ambayo yametokea. Kremlin imesema kuwa huduma za usalama wa shirikisho la Russia inaendelea kufanya kazi kubaini upande ulioshirikiana na magaidi hao waliofanya shambulio hilo. Kamati ya uchunguzi ya Rusia imetangaza pia siku ya Jumamosi Machi 23 ikinukuu data za awali kwamba Jumamosi jioni watu wapatao 133 siku hiyo tayari walikuwa wameripotiwa kuuliwa katika shambulio hilo na kuonya kwamba idadi ya watu itaongezeka kutokana na hali mbaya ya baadhi ya majeruhi. Kamati hiyo imesema washukiwa hao wamekamatwa katika eneo Bryansk la Rusia karibu na mpaka na Ukraine. Idara ya usalama ya Urusi imesema washukiwa wa shambulio hilo walipanga kuvuka mpaka kuingia Ukraine na walikuwa wakienda katika nyendo zao wakiwa na mawasiliano na wenzao walioko upande wa Ukraine ili waweze kutengenezewa mahala patakapokuwa salama kwa wao kuvuka kuepuka mkono wa vyombo vya ulinzi na usalama vya Russia. Shirika la habari la Rusia TASS limemnukuu katibu wa Baraza la Usalama la Rusia Nikolai Patrushev, mshirika mashuhuri wa Rais Vladimir Putin, akisema siku ya Jumamosi Machi 23 kwamba waliohusika na shambulio katika tamasha hilo karibu na Moscow wataadhibiwa. Patrushev ameongeza kuwa shambulio hilo limeonyesha ni kwa kiwango gani tishio la ugaidi kwa Russia lilivyo. Awali, kundi la kigaidi la Daesh lilidai kuhusika na shambulio hilo na kusema katika taarifa iliyotumwa kwenye mtandao wa Telegram kwamba wapiganaji wake walishambulia mkusanyiko mkubwa nje kidogo ya mji mkuu wa Russia, Moscow, na kwamba wamerejea kwenye ngome zao wakiwa salama. Taarifa ambayo ilikuwa haina ukweli kwa sababu watu wanne miongoni mwa hao mabedui walikamatwa pale pale na hawakutoka nje ya Moscow. Kwa hiyo taarifa hizi ilikuwa ni za uongo na za kujifanya kuwa wao wamepata mashujaa katika kuua watu, ili hali walikuwa wameshaingia katika mkono wa vyombo vya usalama. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa nchi za kigeni wa Iran, Nasir Kanaan, amesema kuwa shambulio hilo la kinyama nchini Rusia kwa mara nyingine tena limeonyesha kuwa ugaidi na uchupaji mipaka ni tishio kwa ulimwengu mzima. Baadhi ya vyombo vya habari vimekuwa vikitilia shaka kuhusika kwa kikundi cha Daesh, kikundi cha Kiwahabi cha Daesh Islamic State, kutokana na kwamba Rusia ina ukaribu sana na baadhi ya nchi za Kiislamu hivi sasa. Lakini lililo kweli ni kuwa Rusia ina uadui mkubwa sana na kikundi hiki, na sababu ni hii ifuatayo. Mpango wa kuiangusha serikali ya Syria ulipangwa baina ya Saudi Arabia na Marekani. Mfalme Abdullah rahmatullahi alayhi, ambaye amefariki, aliyekuwa akitawala kule Saudi Arabia, alikutana na Rais Bashar al-Assad, akazungumza naye na kumweleza kwamba kuna mpango wa kujenga bomba la mafuta litakalotoka Qatar kupitia Syria na kwenda Ulaya. Ili bomba litakuwa linapitisha gesi kupeleka Ulaya. Lengo la bomba hilo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wanafunga njia ya Rusia kuweza kunufaika na soko la Ulaya kutokana na gesi yake. Lakini Bashar alilikataa jambo hilo, na sababu ya kulikataa ni kwamba Bashar, nchi ya Syria toka enzi za baba yake Bashar, yani Hafidh al-Assad aliyekuwa mtawala wa Syria, alikuwa na mkataba wa kiulinzi na wa kijeshi na nchi ya Urusi. Kwa hiyo Bashar alikataa kushiriki katika kuruhusu mradi huo kupita katika nchi yake, na jambo hili likamfanya Mfalme Abdallah kumwambia Bashar al-Assad kwamba wewe kama utakataa Kupitisha bomba hapa, basi nchi yako itapinduliwa, itapigwa na kuvunjwa. Kwa hiyo hii ni ahadi iliyokuwepo na walipewa maelezo hayo wazi wazi bila kificho. Baada ya kikundi hiki cha Daesh kuundwa na Marekani, ndicho kilichotumiwa kutaka kupindua serikali ya Syria na kikijitambulisha kuwa ni kikundi cha Kiislamu kwamba wao ni wapinzani wa serikali ya Al-Assad. Mapigano haya yaliendelea wakati Marekani ilikuwa ikitumia uwezo wake na ndege kuwateremshia silaha na mahitaji yote muhimu hawa Daesh ili waweze kupambana na majeshi ya serikali ya Syria. Kwa hiyo kitu kilichotokezea ni kwamba Russia, Urusi pamoja na Iran na wao pia walipeleka majeshi yao na wataalamu wa kijeshi ambao wamefanya miaka takriban 10 ya mapigano hayo. Amerika imeshindwa kuipindua serikali ya Syria na mpaka hivi leo serikali hiyo ipo. Kilichotokezea ni kwamba Daesh wana uchungu mkubwa sana wa kushindwa kufanikisha yale waliotumwa na Marekani. Kwa hiyo si vibaya kuamini pia kwamba hawa madaesh waliokwenda kuishambulia Rusia wanaweza pia wakawa wametokea katika nchi ya Ukraine, kwa sababu vita vinavyoendeshwa Ukraine inapata msaada wa hali na mali kutoka Amerika. Ukraine ni nchi ambayo tayari iko chini ya Marekani, imenunuliwa kutokana na misaada mikubwa ya kijeshi inayopewa. Kwa hiyo haiwezi kuwa tatizo kwamba kikundi cha Marekani ambacho ni hawa wanaoitwa Daesh wako Iraq, wako Ukraine na wanatumiwa na Marekani kuweza kuishambulia Rusia. Kwa hivyo basi upo uwezekano mkubwa sana kwamba watu hawa walitokea upande wa Syria. Na cha kuhuzunisha sana, tukiwa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, hawa waliokamatwa katika tukio hili wanajinasibisha bado kuwa ni Waislamu, hata majina yao ni ya Kiislamu. Iwe kwamba majina haya ni bandia au iwe ni Waislamu wa hakika, lakini haitazamiwi wala si jambo la kufikirika kwamba mtu aliyekuwa Muislamu anaweza akachukua silaha kuwafuata watu mahala walipokaa, hana ugomvi nao, hana tatizo nao, na akawanyoshea risasi na kuua mamia ya watu pasipokuwa na sababu yoyote. Qur'ani tukufu inamwambia Muislamu, man qatala nafsan bighairi nafsi, mtu yoyote atakayemuua mtu ambaye yeye hakuua, au fasadin fil ard, au akafanya uharibifu katika nchi, fakaannama qatala nasa jamia, ni sawa sawa na mtu ambaye amewaua watu wote. Haya ndio yaliyofanywa na hawa watu wanaojiita kwamba wao ni Daesh, watu wanaojitambulisha kuwa wao ni Waislamu, ili hali kwa hakika ni watumwa wasiokuwa na shaka wa serikali ya Marekani. Aidha, waziri wa mambo ya kigeni wa serikali ya Iran Hussein Amir Abdullahian, sanjari na kulaani vikali shambulio hilo, amesisitiza kuwa vita dhidi ya ugaidi vinahitaji hatua ya ushirikiano ulio madhubuti zaidi kwa jamii ya kimataifa. Kwa akali watu zaidi ya 140 tayari wamekushauawa katika shambulio hilo la kigaidi la mjini Moscow. Bila kutoa ushahidi wowote, kundi la kigaidi la IS limetangaza kuwa wao ndio walikuwa wahusika wa hilo tukio. Video moja iliyosambazwa mitandaoni inaonyesha watu wanne waliojizatiti kwa bunduki za automatic wakiwamiminia risasi watu waliokuwa wamekusanyika kwenye ukumbi huo, dakika chache baada ya kujiri mlipuko wa moto mkubwa na kusambaa katika ukumbi mzima. Haya ni mambo ambayo yametokezea huko Rusia, ni mambo ambayo yamefanywa kwa dhamana ya Daesh au Islamic State, kwa Kiswahili wanaitwa dola ya Kiislamu, ilhali ni kikundi kilichoanzishwa na makafiri, maadui wakubwa wa Uislamu Marekani, ndio wanaotumia kikundi hiki. Tunawaonya, tunatumia fursa hii kuwapa nasaha ndugu zetu Waislamu ambao baadhi yetu kuna watu ambao wanaiga mambo kama haya, hata walishaanza kuleta ghasia za namna kama hiyo Rufiji hapa. Kama si uimara wa jeshi la polisi na umahiri wa maafisa wakuu wa jeshi hilo, basi tungekuwa tumeshaingia katika tabu kama hii ambayo Warusi wamepata.
Na kuiga mambo kama haya ni jambo ambalo linaweza kuondoa usalama na hali njema katika nchi yetu, na wanaofanya hao wanajiita kuwa ni Waislamu. Kwa hiyo wale ambao wanafuata madhehebu ya Uwahabi wajifunze kuona kwamba madhehebu hayo hayafai, kwa sababu haya ndio matukio ya mawahabi wanayofanya ulimwenguni. Katika Uislamu hayamo. Lakini hata hivyo, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, vipi mtu Muislamu anaweza kunyanyua risasi, bunduki akamuua mtu ambaye hana kosa lolote? Kwa hiyo hayo ndio ambayo yametokea katika wiki hii, miongoni mwa mambo makubwa ambayo ni lazima kuyazungumzia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau ku-like, ku-share, ku-comment na ku-subscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.
Allah ya Allah ya Allah. Allah ya Allah ya Allah. Ya Allah ya Allah.